Hivi nimefika hapa. Lakini simuoni ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku yuko wapi? Nataka nimkabidhi nafasi anitendee haki kwenye goma langu la Kompa. Yaani Kompa sasa hivi ni kwa hiyo mimi
Sakra anasema amechelewa.
ndo nasema hivi, mimi naongeaga vitu kwa evidence. Yuko wapi?
Hayupo.
Ushaelewa? Hilo sasa ndio kosa ambao sasa ndio nakwambia. Yaani kwamba hivi anaongelea watu, kuwaambia watu utakuja kuongea biashara za Diamond. Unayemtisha nani? Nani ajui biashara za Diamond ni zipi? Si ana media, anafanya mziki, anasimamia wasanii, amewekeza. Sasa wewe unafanya kazi gani?
Na uzuri pia amenidokezea message hapa, bwana director. Kuna video ina trend pia Mwijaku akiwa karibu na Diamond amekiri kwamba bwana Diamond ndio tajiri yake na kula yake pia iko kwa Diamond na ndio mtu wa kwanza kumwamini. Yaani Diamond, Mwijaku mtu wa kwanza kumwamini ni Diamond na kula yake inatoka kwake.
Aha.
Ngapi?
Subiri nikuonyeshe. Wewe nishakwambia mimi ndio maana nikwambia vita yangu mtu anapotaka kupambana na mimi ajipange, kwa sababu mimi nachukuaga vitu vyote afu nakuwa navyo. Unapajua vizuri kwa Diamond? Unapajua vizuri?
Unajua?
Unapajua vizuri?
Mara kadhaa tukienda kwenye kazi pale.
Ah, ngoja nikutafutie hapa. Wewe si ndugu yangu?
Si ndio?
Ndio watu wamekuuliza unapajua vizuri?
Tuondoke na exclusive.
Ah ah. Unapajua vizuri?
Ndio.
Sitaki kule watu wanataka wewe uone.
Sasa.
Hapa ni wapi?
Bwana Simba.
Hapa ni wapi?
Simba Simba.
Sasa Mwijaku anafanya kazi sehemu zingine, mshahara anapokea huko.
Anafanya kazi kwa Alikiba.
Anafanya kazi sehemu nyingine, anapokea mshahara huko. Kwa hiyo hauwezi kumkwepa Diamond. Diamond ni kama maji, utamnywa tu.
Yaani kitafsiri halisi ni kwamba Mwijaku anafanya kazi kwa Alikiba, mshahara anapokea kwa Diamond.
Yaani unaongeaga ni maneno tu yetu, anaongea anachachafya watu, lakini mimi nataka kusema tu kitu kimoja. Mwijaku ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond.
Okay.
Na Mwijaku ni mtu ambaye anamkubali sana Alikiba, sababu Kiba na Diamond jamani, hawa ni watu ambao huu tumeweka kama ni Simba na Uyanga, kuwe na chachu kwenye mziki wetu, lakini hakuna beef kubwa hivyo la kusema watu wasalimiane, ni hapana. Kwa Mwijaku anachokifanya yeye akosei. Nachoweza kusema tu ni ndugu yangu, anafanya kazi yake vizuri, anajitahidi, anafanya vizuri, lakini Diamond ni mtu wake mkubwa, Alikiba ni mtu wake mkubwa. Safari yake ya kwanza kwenda nje tu ya Tanzania ni Diamond Platnumz Simba. Sasa unamkwepaje?
Safari yake ya kwanza.
Kwa hiyo kauli yake ni nzuri, anajua kabisa Diamond akwepeki, ni sahihi. Nahisi alivyoona mimi nimepewa simu labda, na yeye kaenda akajua atapewa simu. Alivyoona nimepewa benchi lile sasa sijui imetembea zaidi ya wiki, naona naye ameenda sasa naye anajiongeza. Nenda tu Simba na neno.
Ndio.
Atakusaidia, atakusupport na nini, ana shida. Mwelezee tu shida nini, sababu Diamond anajua wapi katoka.
Ndio.
Ndio maana nimekutolea mfano mmoja. Diamond ni mtu ambaye anajua wapi alitokea na wapi anapokwenda. Kuna hawa madogo zetu wanapigishwaga shoti na watu eti oya yule hamna kitu yule, wale mablo zamani tu wamefeli wale.
Poteana.
Unadanganywa, unadanganywa. Unadanga kaka zenu wa zamani waliofeli labda ni 20%, 80 wote wamefanikiwa. Lakini madogo wa sasa hivi waliofeli wengi ni 90%, 10 ndio wamefanikiwa.
Sahihi.
Sasa wao wanahisi eti sisi ndio tumefeli, na kati wao ndio tunaonea huruma sisi. Ndio maana yeye kabla kutoka anatuuliza sisi. Na mimi kabla kutoka niliuliza mabrother. Mimi ni mdogo kwenye game ujue. Sasa tuwachukuliaga kama vile baba msanii wa zamani, mimi mdogo kwenye game. Mimi nimewakuta kaka zangu wakina Duli, wakina AY, AY ndiye ananielewesha mimi mdogo wangu ukitaka kutoka fanya 1 2 3 4 5 na wafuata mabrother. Mimi wakina TID wote wamenitangulia kwenye game, Dudu Baya, kaka zangu wote wakina Mr Nice. Yaani unaona wakina FDQ, wakina Adimadi wote wamenitangulia mimi kwenye game, mimi ni mdogo kwenye game. Na waheshimu kaka zangu wote.
Ndio wanawaambia mdogo wangu, heshimu kaka zako, awe nacho asiwe nacho, awe kafeli awe kakwama, muheshimu. Wametengeneza njia ambayo wewe unapita leo. Ndio mademu walikuwa na kudharau, wanakuona mbaya, leo wamekuona mzuri sababu una hela. Pesa ndio imependwa, sio wewe. Elewa sasa. Mwanamke akuangalii sura yako, aangalii umekaaje, anaangalia pesa yako. Wewe hata acha kupiga mswaki mwaka mzima, wewe kuwa na hela tu, hana shida, sio shida zao.
Kuwa na
Kwa wanakufuata sasa hivi, si una hela, lakini waliotengeneza barabara ya wewe kuja kupata pesa, je, unawachukuliaje? Ndio maana nikakwambia hivi, tuweke heshima kwa kaka zetu, inatosha. Heshima ni kitu kikubwa sana. Mengine wewe, yani mengine wewe achana nayo. Kwa hiyo nilimwambia mdogo wangu, nairudia tena kauli, usije kumuinulia msanii mwingine mkubwa ukampigia simu ukaongea maneno kama hayo. Mimi nimekusamehe. Naongea hapa Bongo 24, mimi nimemsamehe dogo, ila asije kuinua tena simu kumpigia msanii mkubwa hivyo. Alipo yeye, sisi huko tushapita mara 4. Yeye ndio yuko raundi, hajapotea. Apotee miaka 5 afu arudi tena.
Kesi nzito.
Sawa, akirudi aje aniite mimi dogo.
Ndio sasa.
Mimi watu wananiheshimu kwenye hili game sababu na uwezo wa kupotea na nikarudi. Hayupo hivyo. Ndio maana juzi nimeweka tangazo kabisa, wimbo wa taifa unakuja. Siku watu walipuuza. Siku watu waliona H Baba une hamna kitu. Umeona goma lilivyotoka Kompa? Umeona rekodi zake? Umeona rekodi zake sasa hivi? Watoto wazuri wote wasikiliza goma hilo. Yani vijana wote waliochangamka wote wanasikiliza goma lile Kompa. Utawaambia nini kuhusu Kompa?
Ndio.
Kwa hiyo nimeongea kwa sababu lazima tutoe mawazo yetu kwa wadogo zetu.
Sahihi kabisa.
Mtu anayekuheshimu unampa heshima yako. Ndio maana umeona mimi nimekwambia kaniandikia Moko.
Sahihi, respect.
Video kafanya director aitwa Malezi, anatoka Mwanza.
Respect.
Ushaelewa? Nimesapotiwa na Diamond Platnumz Simba. Nimesapotiwa na kakaangu Saidi Rugumi. Nimesapotiwa na kakaangu anaitwa Zongi kutoka Mwanza. Naongea kwa sababu yani niko free yani. Ushaelewa? Nimesapotiwa na ndugu yangu mwingine kutoka Marekani anaitwa Matutu Nyabange.
Okay.
Nimesapotiwa ndugu yangu anaitwa DJ Storm kutoka USA. Sasa kwa nini siwe proud kuzungumza? Eti nijifiche, eti
Umesaidia afu jifanya kwamba ni nguvu zangu mwenyewe.
mimi mwenyewe? Hapana, toa credit kwa watu waliokusupport.
Hiyo ni nzuri hiyo mkubwa, nachukua kutoka kwako. Kutokana na time pia mimi naomba tumalizie haya mawili ya mwisho.
Sawa.
Asante bwana. Kuna asante pia kakaangu. Kuna hili swala la ndugu yako nimeona limetrend tu kutoka jana kuja leo, bwana Harmonize.
Na
Nimeona kuna video yuko zake sehemu, kuna mdada anajirekodi, nikasema bado Harmonize trend na mifumo hii kweli, yani kwenda sehemu na yoyote tu watu wanamuita wa kienyeji, yani show hizi kapita na wa kienyeji kweli mifumo hiyo. Mimi kuna mawili nataka tumalizie mabrother H Baba. Kuna hii shukrani sana kakaangu.
bwana harusi. Hongera, hongera, hongera.
Asante. Umeingia kundi.
Hongera sana. Nimeona ndoa yako ilienda vizuri kwa uwezo wa Allah. Umepata binti mzuri. Yani Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yenu, awape maisha marefu yenye baraka tele.
Amen.
Hilo ndio jambo la msingi, tuombe mwisho mwema. Mengine hapo tu.
Uzuri chifu, umenipa hizo dua, alhamdulillah. Jambo jema. Kuna video ina trend sasa hivi ya ndugu yako bwana Harmonize, video ambayo inaonyesha kuna mda
Sema kwanza best man wako na wasiwasi naye.
nani mzako.
Msafi ndio kwa best man wako. Niliona picha wajua tu nikastuka, huyu Msafi naje aoe naye bana. Ehe. Twende kwenye swali sasa la ndugu yangu.
Sawa. Nimeona kuna video watu wanasema Harmonize bwana amepita na wa kienyeji, maana ile video kuna mdada ambaye kwenye macho yetu kidogo sisi ambao tumezoea industry hatujamuona anajirekodi Harmonize amelala pale na nini, watu wana comment pale bado mfumo wa Harmonize anapita na wa kienyeji, mfumo wa kwenda kwenye show tunavuta
Mimi bana, mimi sijaiona hiyo video. Sijaiona. Basi labda video bado haija trend sana. Mimi
Labda pengine ina trend tuko pamoja. Mimi bana napenda kwenda na maushahidi bwana, napenda kwenda na ushahidi bwana, watu wanapost hizi, watu wanazungumza haya mambo bwana. Harmonize anapita na kienyeji.
Statue hapo ya tembo hiyo.
Ai, mama
Kienyeji huyo hapa.
Ai, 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 Mungu wangu.
Au shemuona huyo labda kwa sababu
Hii bana, hii inaweza ikamharibia sana.
Okay.
Unajua hata mwanzo zile kampuni ziliondoka kwa sababu ya vitu hivi. Unajua unapokuwa influencer kwa makampuni hivi vitu ndio vinazingatiwa sana.
Okay.
Na muomba tu mdogo wangu Konde Boy apambane sana kulinda brand. Brand ndio kila kitu. Hivi vitu kama hivi vibaya sana. Vibaya sana, vibaya sana. Mara kwanza ndio vilimpotezea makampuni yote aliondoka. Sasa hivi alikuanza kurudi tena sasa na makampuni mengine sasa tena ikiwa hivi ni mbaya. Unajua influencer lazima, yani kuna vitu uwe navyo vya ziada kulinda brand za kampuni, kwa sababu watu wanaifuata ile kampuni kwa sababu ya matendo yako pia. Wewe ndio kioo chao. Kwa lazima ulinde brand. Issue kama hii sio nzuri, japokuwa si yeye, kwa sababu yeye amerekodiwa yeye kalala. Ni kosa la aliyerekodi. Sasa nawezi jua labda naye alifanya faragha yake kimya kimya, lakini simu yake labda ndio imeleta shida, watu wamechukua hiyo clip ndio imeenda. Lakini mimi tu niseme hata mliosambaza amumkomeshi yule binti, mnamharibia Harmonize, mnamharibia Konde Boy mjeshi, kwa sababu ile kibrandi sio nzuri. Umeona mimi nipo mpaka leo tunalinda sana vitu kama hivyo. Faragha ni kitu ambacho kinahitaji hekima kubwa sana. Ndio maana mimi sipendi kuchukua chukua. Ndio maana mimi sidili na sijui wanawake wa mjini sijui ni wa kienyeji. Hapo kaenda vizuri. Hapo nimpongeze mdogo wangu, ameenda kwa kienyeji kaenda vizuri. Wa kienyeji ndio kwetu sisi. Mimi mwenyewe big up sana kwa hilo. Wa kienyeji ndio kwetu sisi, lakini wa kienyeji huwa rekodi. Huyo anaonekana huyo akishua. Wa kienyeji hana hizo tabia za kurekodi. Wa kienyeji huwa ni mstaarabu, analinda heshima yako, anazingatia kila kitu. Lakini wakishua ndio mambo yao, akawatambia wenzie, nilikuwa na fulani simemuona hapa. Simemuona. Kwa hii mbaya kwake. Inaharibu image ya Harmonize ambayo kapambana, kaipambania, kaipigania. Na mimi nikuwepo kati ya watu ambao wameweza kumsogeza hatua kubwa. Sipendi hilo. Hilo baya, hilo baya. Hilo baya, hilo baya. Lakini niseme tu kwa mashabiki wa Konde Gang, msilichukulie hilo, msupportini Harmonize kwa kazi zake mpya, na anatarajia kutoa EP sijui ni album, sasa hivi album, tumsupport Harmonize. Hivi vitu vingine hivi sio vizuri, vinaharibu career yake, vinaharibu.
Kwa A-list ya msanii kwa level ambayo yuko Harmonize, vitu hivi kidogo hata mimi upande wangu na viko sawa.
Na ndio maana tu nikasema hivi, hii sio nzuri, sio nzuri kwake. Na sijaona yeye akitoa ufafanuzi wowote, sijaona yeye akiongelea hilo jambo, sijajua sasa, labda hajapendezewa ndio maana kakaa kimya, au anajua kinachoendelea na ndio tukaamua kukaa kimya. Lakini mimi nadhani kama jambo linatokea kama hilo, lazima na wewe uonyeshe kutokupendezwa na jambo lililotokea, hata kuongea kauli kwa sababu ya mashabiki zako. Sasa sijui labda
Chelewi wanaenda kufuata nyendo za Ulaya, Harmonize alifanya hivi, ushahidi huu hapa, milioni 500.
Sasa sisi kibongo bongo mambo hayapo, kwa sababu mpaka wewe unaingia chumbani haujalazimishwa, na bora msichana ndiye angekuwa amezima.
Okay.
Sasa mwanaume ndo kazima afu wewe ndo unarekodi. So share hicho kitu. Ya kwa sababu mara nyingi ni kwamba anayezima huwa ni msichana, mwanaume ndiye anarekodi. Sasa msichana hajazima, afu kazima mwanaume, afu ndo msichana sasa ndo karekodi. Sasa pale uenda kushtaki nini? So jishtaki wewe mwenyewe. Kwanza kumrekodi mtu bila ridhaa yake ni kesi.
Yes, sahihi.
Ushaelewa? Ni kesi kubwa. Mimi naambiaga hata watu. Nimeona sasa hivi wameleta sijui miwani, sijui na kamera, sijui nini na kamera, sai na kamera nini. Jamani, hizi kamera zitakuja kuleta shida kwenye familia.
Sahihi.
Hizi kamera mnataka kuchunguza chunguza vitu, mtakuja kuingia kwenye matatizo makubwa. Tusiige vitu vingine. Mimi hata sitamani hata sasa viingie hapa. Ya mingi kwa nikiongoza serikali hivyo vitu vyote ningepiga stop. Vinakuja kuharibu mambo mengi. Kwa sababu mtu atamwekea mpaka mpenzi wake tu kamera chooni, amuone anavyofanya tu chooni. Akichukua kaposti. Kwa yani mimi sioni kama sasa tunapoelekea ni pazuri, maadili yetu tutayavuruga vuruga hapa katikati. Tulinde maadili yetu, tulinde mila zetu na desturi. Ndio maana hapa unaongea na Chief H.BABA, na Oktoba tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye jina lake la kichifu anaitwa Chifu Hangaya.
Okay.
Kwa hiyo tuheshimuni mila na desturi za kwetu sisi. Ndio maana hata wenzio huwa wanauliza swali na wewe nakuuliza. Nishakuuliza. Ushawahi kwenda duka la madawa kununua dawa? Hata kama dispensary sijui pharmacy sijui wapi. Ni pharmacy tuseme. Ushakutana na mzungu ananunua dawa?
Nchini sijawahi.
Tafakari, kuwa makini, tumia akili yako.
Jibu utanipa tu tukimaliza kufunga.
Ndio nikasema tafakari, kuwa makini, tumia akili yako. Utanielewa.
Sawa bana, mimi naomba tumaliza na hili. Juzi nimeona ulifanya interview ya East Africa TV, na nimeona umekuuliza swali Planet Bongo kuhusiana na wewe na aliyekuwa mpenzi wako back in the days Irene Uwoya, na hususan kwenye ile picha yako ambayo ileta mjadala ambayo ulimposti mtoto wako Tanzanite pamoja na picha ya Irene Uwoya na kusema kama namna inafanana, plus na mama watoto wako kuja kujibu kwamba huja move on na aliyekuwa ex wako, na pale East Africa ukajibu kwamba huna shida na Uwoya na unampenda. Kwenye mahusiano yako ya sasa, na unakuwa msiri sana kwenye mambo hayo H.BABA, haikuharibii hii au haikuletei picha ya kwamba still Irene Uwoya sio tu kumpenda kwa labda hamjakosana, lakini kumpenda kabisa kimahusiano kabisa, kama hata akisema narudisha kete tuondoke?
Kwani kuachana dhambi?
Hapana.
Mkiachana kwa mkikutana ngumi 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 ngumi.
Hapana.
Mimi nawarahisishia watu, usiweke chuki kwenye maisha yako. Kati ya mtu ambaye alikuwa anamuombea mema Irene Uwoya kwa mafanikio yake, mimi ni mmoja wapo. Hata nikisali namuombea dua afanikiwe.
Mtumishi.
Ushaelewa? Lakini unapokuwa na ex wako eti unune na yeye anune, mnuniane kwa sababu si migomba yaliyopita amepita. Yeye aliolewa, ana maisha yake, na mimi nikaoa, nikawa na maisha yangu. Swala mtoto na yeye naye ana mtoto. Kwa hiyo yani mimi nimeona mtoto wangu ana deserve kuweka picha yake na Irene Uwoya ambaye alikuwa ni ex wangu. Kuna shida gani? Kwani mtoto yeye hajui kama yule naye ni mama yake pia? Mtoto anajua yule ni mama yake. Hata mtoto Uwoya anajua H.BABA ni nani kwake. Kwa mtoto wangu mimi anamuita Uwoya mama. Mtoto wa Uwoya ananiita mimi baba. Ni kitu cha kawaida. Ni familia, msijenge uadui kwenye maisha. Usijenge chuki za kuona kama vile yani ex ni mtu ambaye unatakiwa umchukie tu. Hizo chuki zipo, naziona sana. Kuna mtu akiachana na mtu anaomba dua mtu asifanikiwe. Yani anahisi kama akifanikiwa yeye ndo anazidi yani kuwa na wakati mgumu, kwa sababu labda amewaaminisha watu sikaachana mimi, atafeli kila kitu. Wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Anayeweza kutoa hukumu ni Allah subhanahu taala. Basi hakuna mtu mwingine anaweza kutoa hukumu. Sasa unapokuja kutoa hukumu wewe unakosea. Mimi nawafundisha watu ex hachukiwi. Ex unafurahi naye, unacheka naye. Kama yeye anakuchukia muache abebe dhambi zake. Na umesema sasa hivi ni mama mchungaji. Sasa yeye akiwa anachukia hata uchungaji wake haukai sawa.
Sababu mimi inaonyesha love kwa sababu sitaki kuwa na hicho kitu. Hata Mwenyezi Mungu aruhusu sisi kuchukiana. Binadamu tunatakiwa tuwe na upendo. Kwa nini nimchukie? Kwa mimi namkubali sababu ni mtu wangu, alikuwa mtu wangu. Tumeishi kwenye maisha ambayo yana upendo na raha. Baadaye ka utoto kakaingia katikati, kila mtu akashika za kwake, maisha mengine si yanaendelea. Yeye maarufu, mimi maarufu. Nilianza mimi kuwa maarufu kabla yake yeye, nikamtengeneza yeye, akaja kuwa maarufu. Sasa yeye ananichukiaje mimi? Kama mimi niliweza kubeba dhamana yako na wewe ukaja kubeba dhamana yangu mimi, unanichukiaje? Mimi namuonyeshaga love na upendo. Ndio watu wakwambia H.BABA aonekana kama bado anampenda sana. No, na wajenga watu wasiingie kwenye kitu kinaitwa chuki za mahusiano, kwamba huyu niliachana naye anatakiwa asifanikiwe na mimi mbona saa zingine natembea kwa mguu, boda boda. Kuna siku tumekutana naye pap, tukasalimiana, nikamtakia kila laheri kwenye maisha yake na akanitakia kila laheri, akaendelea safari yake na mimi nikaendelea na safari yangu. Ndio maisha yanavyotakiwa. Chuki ya nini? Yaani nimchukie Uwoya kisa nini? Kwa lipi? Uwoya mama yangu anamjua vizuri. Uwoya kakaa Mwanza kwa ajili yangu mimi. Nimeishi naye Mwanza kwa ajili yangu mimi. Haikuwa issue kujificha ficha. Mimi nilikuwa naingia kwao nakaa. Unajua tunachukulia vitu juu juu, yani kama vile H.BABA anaongea. Mimi nilikuwa naingia nakaa nyumbani kwao nazungumza. Hey, mama shikamoo, baba shikamoo, nakaa nazungumza. Uwoya akanitambulisha vizuri, niko pale. Na mdogo wake babu yuko pale, anamjua H.BABA ni nani. Nimeishi kwa heshima na wazazi wake kama wazazi wangu mimi. Ushera, mimi nimelelewa naheshimu wazazi. Sasa inapokuja swala eti mimi kwa sababu mimi nilioa pale na yeye aliolewa, eti mimi nimchukie. Nimchukie kwa lipi? Siwezi kumchukia Uwoya. Kama ananichukia yeye, anichukie yeye na waliomzunguka wote waendelee kumdanganya. Ila mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Msukuma anaga chuki na siwezi kukuwekea chuki. Kama nilipambana na wewe, waliokuwa wote wanakuchukia leo wamekuwa rafiki zako. Yaani haya maisha yako hivi. Waliokuwa wanamchukia yeye, wanamsema vibaya, wanamuongea vibaya kwa watu, eti leo ndo marafiki zake. Wanafiki wakubwa ndo wamemzunguka pale sasa, wako naye au ndo wanamtiaga sasa sumu. H.BABA si vile. Jamani, tulivyokuwa kwenye mahusiano mlikuwepo? Wewe ulikuwepo? Ndio maana Bazakia anakuuliza wewe ulikuwepo?
Sawa.
Kwa sababu amjui ya kwetu tulikuwa tunazungumza. Amjui tulikuwa tunafanya nini mpaka yeye akiniona mimi anaingiwa na ubaridi na mimi naingiwa na ubaridi pia.
Sawa.
Wengi wanajisaulisha. Sisi tulikuwa tunafungiana ndani masaa 12. Unalijua hilo?
Niambie.
Sasa watu wanajua si kwenda andikwa. Zamani sikuwa magazeti ya Global, ukikutana Ijumaa risasi unakutana nazo mtaa Amani mtaa. Kwa hiyo zile zote zilikuwa wanakuwekea kabisa. Masaa 12 tunakaa zetu ndani. Nani anaweza? Kuna kidume gani anaweza kukaa masaa 12 ndani? Kwa tukikutana kuna vitu tunakumbuka sisi vya kwetu. Yeye anakumbuka jinsi sasa tulivyokuwa tunapanga mipangilio yetu, mimi nampangia jinsi ya kutoka, tunafanyaje. Na nilimpeleka Mwanza, alikuwa acheze Saladin part 2.
Acha bwana.
Ushaelewa? Najua kipaji chake, najua watu sasa hivi wajifanya oya, mimi nakukubali na wakati anahangaika mlikuwa hamkumuona. Wakati anapambana na umisi hamkumuona. Mimi namjua Uwoya ana roho nzuri, Uwoya ana moyo wa kusaidia, Uwoya ana roho ya huruma sana. Uwoya ni mtu mwenye roho nzuri sana sana. Ukiona Uwoya kafanya kitu, unajua kuna rafiki yake mmoja anampigisha shoti.
Sio yeye.
Sio yeye. Ana roho ya huruma, ana roho ya upendo. Ana shida. Tena niwaambie wote mnaendaga kumsema H.BABA. Ananiambia.
H.BABA.
Ananiambia.
Fulani fulani.
Unamjua fulani? Alikuja akaniambia 1 2 3.
Kwa majina.
Ananiambia kila kitu. Yaani yeye ukienda kaelezee shida zako na mambo yako, usimuongelee H.BABA. Uwezi jua mimi na mchango gani kwake. Ndio mimi naambiaga tu kila siku, unapoenda kwa ex wa mtu, usiende kumuongelea ex wake ukahisi ndio unamfurahisha. Kumbe ndio unamkumbusha vitu, anawaza vitu vingi. Kausha, fanya mambo yako. Wakati tunahangaika mlikuwa wapi?
Si ndio sasa?
Mimi sijagombana naye. Mtoto wangu mtoto wake, mtoto wake mtoto wangu.
Haikuharibia.
Haiwezi kuniharibia. Hebu nikuulize kitu. Ana mtoto wa kiume.
Mimi na mtoto wa kike na watoto wa kiume na mtoto wa kike. Sasa tunagombana nini? Haya leo yeye anune kila kitu, haya sasa ndio imeenda, hatujui ya mbeleni huko. Hali imetokea kutokea, haya ndio mwanao kaishapenda. Hatujui huko mbele sasa. Kati ya watoto wangu mimi, sababu sasa mimi na watoto wengi. Kati ya watoto wangu mimi, haya ndio nakuja sasa.
Kuna machuki sasa.
Mtoto kanyoosha maelezo, mama mimi huyu ndo mtarajiwa wangu kila kitu. Baba anakuja ndo baba mweu, ambaye unamsema wewe mweu, ndo mimi nakuja. Nini kinafuata? Ndio maana nakwambia hivi, usitengeneze chuki pasipokuwa na chuki. Usitengeneze uadui pasipokuwa na uadui. Usimchukie mtu pasipokuwa na chuki. Itakuhangaisha. Tengeneza furaha kwenye uso wako, usitengeneze chuki, itakuzeesha haraka.
Mimi nafikiri kwa madini haya mimi nimeridhika vya kutosha sana mabrother H.BABA. Kuna la kuambia wanao kupitia Bongo 24, kwa sababu sisi tukwambie tu ukweli, Bongo 24 Kompa limekuwa ni moja kati ya ngoma ambao ofisini pale inalia sana. Na tunapendezwa nalo, yani tumependa the new sound, tumependa the way ambavyo umeflow hadi labda tukawa tunaulizana H.BABA kweli huyu? Ndiye huyu, lakini
Au Marioo.
big shout out to Mocco Genius pia ambaye alinyooka kukwambia brother pita humu, pita humu, fanya hivi, fanya hivi. Lakini big shout out to Mopao pia naye kunyoosha maelekezo mle kwenye verse. Watu wanasema amekufunika pia mle, au wewe ndio umefunika
Mle ndani bana inafahamika kabisa. Yaani kwa mara kwanza wewe ndio umesema hivyo, lakini watu wote wanajua mimi ndio nimemfunika Mopao. Mopao kapotea.
Mle ndani?
Mle ndani kapotea na hajawahi kupotea. Kwa mara ya kwanza Mopao kapotea.
Kweli Barnaba kwenye verse ananyoosha.
Nimemnyoosha mle mpaka wakati anaandika verse yake mle analia. Chozi namtoka, analia kinoma noma, anaandika huko analia. Kwa sababu gani? Unajua msanii akikuta chorus kali, verse kali anaumia sana. Anaandika nini?
Okay.
Huwezi amini, kachukua mwezi mzima anaandika ile verse.
Acha bana.
Akiingiza anafuta, ambia eti tuonane wiki ijayo, anafuta tena. Tuonane wiki ijayo.
Mopao bana, H.BABA hatujaza bana.
Kweli kabisa. Mara mwisho akaniambia njoo sasa kakangu, njoo nisikie. Na mimi nilivyomsikia tu nikamwambia Margarita. Nikaona sasa hapo ndo umeniua. Hapo kweli hapo umeninyoosha. Vita ikawa kali. Kwa goma limekuwa kali. Kama unaamini Barnaba amefanya vizuri, comment hapo chini. Kama unaamini H.BABA kafanya vizuri, comment hapo chini. Alafu mimi niseme tu subscribe YouTube channel ya H.BABA kupitia YouTube utaenjoy sana, alafu stream sana kusikiliza goma la Kompa. Linapatikana sehemu zote, all digital platform kote huko, yani nao liko nje nje, yani ni wewe mwenyewe tu, yani jiachie kasikilize goma la Kompa. Mimi nasema hivi, shukran sana kwa Bongo 24 kwa support yenu na respect sana kwa Kompa linavyoendelea kufanya vizuri. Mambo ya Kompa Kompa featuring Barnaba, mimi nasema asanteni. Hiyo ni zawadi ya mashabiki. Yep.
Come again kwa moto zaidi.
Sasa lesi baraka kabisa.
Ndio.
Nimeuasha mle. Sasa watu wasubiri kinachofuata ni kipi sasa? H.BABA na Marioo kwenye hilo jambo letu, ama H.BABA na J Melody, usubiri H.BABA na Kusa, tusubiri H.BABA na
Okay. Director akasema patika jina.
Konde Boy. Tunaona studio
yo.
Na tunaonaje kipindi?
Surprise alikuwa anaogopa kupigwa.
Kwa nini?
Sijajua hata ni mdumbe.
Sema ile story H.BABA alisemaga kifuatacho sasa hivi ni ngumi.
Sasa pale alikuwa anajitetea mapema. Akategesha kamera na muona blaza hapa anakuja. Ya mpango nataka niingie nimvute kwanza nimpe kichwa. Nikaona ngoja kwanza nitulie. Huyu mdogo wangu.
Wewe kuomba collab.
Siwezi kufanya naye collab. Siwezi kufanya naye collab kwa sababu hana hela kunilipa.
H.BABA. Je, H.BABA miongoni mwa wasanii ambao wa zamani pia kwa muda mrefu pia kidogo kwenye game na hawana kolabo nyingi ikiwemo na wewe. Kolabo zako zinahesabika.
Yaani nimesema hivyo, ukiona mimi nimefanya collab na kwanza ndo msanii pekee naomba collab na kila mtu. Afu huwa sitaki.
Kwa nini? Ndio support.
Hela kunilipa wengi hawana. Wengi hawana. Kwa hiyo hata ndugu yenu hana hela kunilipa. Kwa sababu sasa hivi dola imepanda.
Okay.
Chorus 50,000 kwa wao, ijumlisha 50,000 mara ngapi ngapi mpaka ifike milioni 50.
Hiyo chorus.
Chorus tu.
Bwana.
Verse ijumlishe tena 50 50 mpaka ifike milioni 50. Kwa verse na chorus milioni 100. Na ukitaka nililie pale ujue tena hapo tena unajiongeza milioni 20.
Milioni 120.
Na ukitaka nikutaje sasa niseme oya H.BABA baba na yeye tena nimweke milioni 5. Sasa jumlisha Shughuli ipo.
25, 125.
Ndio maana tukakwambia watu wengi wanaogopa hawezi kunilipa.
Ndio.
Lakini leo watakuwa wamejifunza kitu kwamba wao wanataja manamba. Sisi tunatajua manamba kila siku.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe nikienda kufanya nao kazi nitawalipa.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Na wao pia wanilipe.
Sawa.
Ushaelewa?
Msimamo.
Yani mimi nitaenda kufanya nao kazi nitawalipa ndugu zangu, nitawalipa. Tafuata taratibu.
Biashara.
Lakini sasa hivi msanii ghali namba moja, msanii ghali namba moja nchini kwa swala la kushirikishwa H.BABA. Loki.
Hapo maana umempindua Diamond, umempindua kina Alikiba, kina Harmonize hapo.
Ndio msanii namba moja. Ndio maana tumekuuza kahesabu kolabo zangu.
Sahihi.
Ya mwisho nimefanya na wasanii, mimi ndo nimejitolea kuwasupport wadogo zangu kutoka Kigoma, wana kipaji Nyagomani na Dogo Zuu wana kipaji kikubwa sana, ni mwasupport mimi mwenyewe kutoka moyoni. Haya nitajie. Sumo.
Hakuna yani checks.
Collab yangu mwisho ni mimi, Harmonize na Awilo Longomba. Yaani angalia hiyo collab jinsi ilivyo kubwa. Ndio nikazulumiwa, ndio malalamiko yangu yale yote. Kwa hiyo nimejifunza, maana sasa hivi nimeweka kabisa mikakati 50 50, 20 5. Huwezi niache. Kwa sababu hakuna voko hii.
Hutaki tena kudhulumiwa.
Hii package, full package uipate sehemu yote. Mimi naimba style zote. Humpati mtu kama mimi, sifanani. Ndio maana watu waliosikia kompa hawajaamini.
Binafsi hata mimi pia.
Wesema niko makini, kiuno mabega nkushike, uwe laini unyumbulike chin chin, kisha joni kupandishe, unataka Bongo 24 sema we, oh, we watu we Rich Msafi mwenyewe jana alikuwa ametulia kimya, anasikiza kompa tu anayumba.
Bwana.
Nikamwambia mdogo wangu, nilikwambia mimi narudi.
Okay.
Hey, brother, kama nilikwambia mimi narudi. Mimi nakwambia yeye mwenyewe tukabidi tuanze hajachota taratibu. Kaamini akasema kweli H una deserve kulipa milioni 50 kupiga chorus. Chorus kama hizo. Nasikiaga watu wajifight wao sijui ni ma king sijui wa chorus. Kasikilize mle chorus. Chorus haitaki kelele nyingi wala maneno mengi. Huwezi ukaimba chorus eti ina maneno 30 40. Chorus is simple. Oh, oh. Hata mtu anafunga hata kama ni kishikizo cha shati anafunga huku anaimba goma. Oh, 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 unasikia oh, sio oh, oh. Ah, wasanii wenu wanatuharibia manyimbo bana. Chorus hazipigwi hivyo. Ndio maana unaona chorus ya dimu ndo zinapatikana pale.
Ndio.
Haya.
Big thanks to you my brother H.BABA.
Tuko pamoja sana. Kameramani tayari kaisha kaa mara 30 na nimemkomesha.
Na amekoba.
Akakoma.
Sasa hii bana, kila akienda kugusa kitufe mfumo unaendelea.
Iki kiatu bana. Naona DM nyingi sana watu wanataka sasa nauzie kiatu. Kila mtu anataka kupata baraka za Diamond Platnumz, Simba na H.BABA pamoja na mzee wa Yo. Mimi niseme kitu kimoja tu. Hiki kiatu kina historia kubwa sana. Hata kama nikija kuuza sintauza chini ya milioni 5. Kwa hiyo mtu asinisumbue.
Yeah.
Ndio kiatu ghali, ndio kiatu ambacho kimezunguka sehemu zote za media hiki kiatu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, kama kimeweza kuzunguka media zote. Jamani, kama una milioni 5 nitafute.
Kama wote
Sasa hapo sasa nilikuwa nauza nitafanya siri, Diamond asijue. Kwa sababu sasa akijua sitapewa zawadi zingine tena.
unauza.
Sasa hapo jamani, kama mtu umeona, sababu mimi nikipata milioni 5 hapo, hujui hapo tofali ngapi? Nikitoa milioni 3 hapo napata tofali 2500 tofali. Nikinunua mifuko ya simenti ya 700,000 nimepata simenti mifuko kadhaa. Mchanga tripu zangu 3. Ise, yani kwenye ujenzi nimesogea. Jamani ndugu zangu, njoo DM. Njoo DM.
Bila Diamond.
Hii nayo uweke historia, umevaa kiatu cha Diamond Chibu Dangote. Si majiita mna hela. Njooni sasa.
Si minada huwa inapigwa kule, sijui mnada wa wasanii wakubwa Kanye West nini wanapiga kule minada. Basi na mimi nimeamua Bana tukae
Ndio. Alexander. Ya bwana, mzigo ni wenyewe kabisa. Big shout out kwa Simba.
Hiki kiatu kina sehemu sasa ya kuongea na Diamond pia. Hata kupiga simu unaweza
Baba. H.BABA, hii unanipa bana hii.
Yaani kama Diamond akiwa anipigia simu unaweza ukaongea naye tu kupitia kiatu. Hapa kwa ndani hapa kuna button iko kwa ndani hapa.
H.BABA.
Sasa huwezi kuona sasa. Yaani zipu si hapa. Chenyewe kiko hapa, ndo key yake iko hapa. Kwa hiyo wewe hapa wewe kuona sasa ndo shida.
Ambao
Umeona kama hivi? Hapa hii hapo nimeswitch. Alafu hapa ndo napandisha sauti.
Ambapo akipiga Simba hapo tunaongea naye vizuri.
Unaelewa? Sehemu hizi hapa za kuongelea naye. Hello, Simba na Masimba Dangote. Nipo Bongo 24 hapa namalizia interview hapa. Nikimaliza nakuja sasa hivi. Asante sana.
Maelekezo mengi.
Hapo nashusha sauti. Zingatia. Sauti si umesikia? Hapo tayari.
Simu imekata.
Endelea.
Itoshe kusema nimezungumza mengi na my brother H.BABA, stream live Kompa mjini YouTube, liko zake trending sasa hivi, usipate tabu hata kuweza kulisearch mno kwa sababu namba zake zinajieleza. Pia big shout out to Barnaba Classic, ni bwana la moto sana. Sisi Bongo 24 kwetu tunalia sana pale MOFC. Mnaitwa Mr. Mamen, keep on subscribe ya Bongo 24, the house of all exclusive interviews. My brother African Voice huko nyuma ya kamera, ndugu yangu umetisha sana, umesimama kaa, nyimbo za Cheki Chazi zilisimama kaa, umezipiga nyingi sana leo. Till next time wakubwa, ciao.